E bana, shukrani kwa kwamba umekwisha kubonyeza bata nyekundu ya subscribe iliko chini ya video yako, lakini pia umebonyeza alama ya kengele, basi umetisha kinomanoma mtu wangu nguvu, kwa sababu umekuwa ni moja kati ya watu ambao mnahakikisha mnafuatilia taarifa zetu popote pale mlipo. Kwa hiyo ni jukumu langu tu mimi kukushukuru na kukukaribisha ndani ya Data Kubwa Online, chimbo la burudani siku zote. Hapo unapata zile taarifa zote za mastaa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ambazo zina uchambuzi wa kina kabisa. Lakini pia nikujuze tu ya kwamba of course jana kwenye mitandao ya kijamii kuna story ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonyesha Paula Kajala pamoja na Rayvany kutokea WCB Wasafi, video clip ambayo ilitrendi ikionyesha wanapigana mabusu na vitu kama hivyo hapo by the way kwenye gari. Lakini pia nilikujuza kuhusiana na taarifa ya Hamisa Mobetto pamoja na Kajala Masanja kuweza kugombana kupitia mitandao ya kijamii, Kajala akimshutumu kwamba Hamisa Mobetto alimchukua mtoto wake kwa ajili ya lunch na akaenda kutumia advantage hiyo kumwachia mtoto Rayvany kutokea WCB Wasafi, akamwachia mtoto na nini na nini, kujivinjari ishu kama hizo hapo. By the way nilikujuza kwa kina kupitia video iliyopita. Kama hujaitazama basi nenda kaitazame sasa hivi, endelea na Data Kubwa, hakikisha unaitazama. Of course nilifafanua zaidi kuhusiana na issue hiyo hapo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Mange Kimambi amechapisha story nyingine tena kuhusiana na taarifa hiyo ya Paula Kajala. Of course ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa ameposti picha ya Paula Kajala akaandika kwamba aisee, mpaka nimesisimka, maybe sababu nina binti mdogo ambaye ni Exalti, same age na Paula Kajala, do nimeshindwa hata kuriposti zile video. Of course kuna zile video ambazo tayari nimekujuza kuhusiana na Rayvany pamoja na Paula Kajala ambazo zimesambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wakiwa wanapigana mabusu, wanakumbatiana wakiwa kwenye gari. Na by the way aliendelea kuandika kwamba jamani, huyu mtoto ni mdogo mno kuanza kurekodiwa video za kipumbavu, anaharibiwa future yake, atakuja kudoda kama anti zake mastaa na mama yake. Umeona? Akaendelea kuandika akasema kwamba hivi Wema, Wolper, Kajala na anti Lulu na wengineo, hivi ni wanawake wa kukosa wanaume wa kuolewa? Akaweka alama ya ulizo. It means kwamba anauliza kwamba hivi Wema pamoja na Wolper, Kajala, Auntie Ezekiel, Lulu na wengineo, hivi ni wanawake wa kukosa wanaume wa maana wa kuolewa? Umeona sasa? Akaendelea akaandika kwamba hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Of course hapo amewachana kina Wema Sepetu, kamchana Wolper, Kajala pamoja na Auntie Ezekiel na Lulu kwamba walitumia muda wao vibaya enzi hizo, ndio maana sasa hivi hawajaolewa. Akaendelea kuandika kwamba inabidi muangalie na nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawaoi wanawake wenye skendo hata siku moja. Hata uwe mzuri kama malaika, labda awe Mario anataka kuolewa, ndo ataoa. Huku tulipo sisi wanaume wanao hata mastripa sio shida, ila huku kwenu wanawake lazima awe msiri mno na mambo ya maboyfriend, la sivyo utaishia kuwa single lady, single mother, au utaishia kuoa badala ya kuolewa. Unaona bana? Of course hapa amewachana kwamba baadhi ya nchi ambazo waliopo aliko Mange Kimambi, of course ametaja lugha kidogo ambayo ni mbaya. Strippers ni wale watu ambao wanajiuza by the way. Kwa hiyo amesema kwamba huko tulipo sisi wanaume wanaoa hata mastripa sio shida, ila huko kwenu mwanamke lazima awe msiri mno na mambo ya maboyfriend, la sivyo utaishia kuwa single lady, single mother, au utaishia kuoa badala ya kuolewa. Akaendelea kuandika kwamba bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima hajaolewa, atajitegemea, ila huyo mtoto kila mtu anamjua, elimu imemkalia kushoto, bas why anaharibu na heshima yake ambayo akiitunza baadaye angeolewa na mwanaume wa maana tu, maana ni kazi nzuri. Umeona, maana ni kazuri sana. Akaandika kwamba ni mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake ya maana na kutoka familia ya maana atakuja kumuoa huyu mtoto, na hizi video anazo lambana na kina Rayvany ziko mitandaoni. Akaweka alama ya kuuliza, akaandika kwamba mnamtengenezea huyu mtoto una.
Unaungambe mapema. Unaungaembe mapema. Of course, ni moja kati ya lugha ambayo ameitumia hapo. Akaendelea kusema kwamba huyo mtoto anatakiwa kukazwa na vitoto vienzie. Huko kimya kimya, sio kubebwa na wasanii na kurekodiwa video za kuwekwa kwenye spotlight kama mwanamke wa fulani. Hizi video ni mbaya mno, maana ni ushahidi utakao kufuata for the rest life of your life, for the rest of your life. Mtu kama Wema huwezi kumuita malaya, na hisi wengi hata labda mshakuwa na wanaume wengi zaidi ya kilichomponza ni mavideo na mapichapicha. Leo yuko na uzuri wake, hakuna mtu wa maana wa kumchumbia. Mwishowe ata give up na yeye atabeba kitoto akilee. Huko ndo anapoelekea huyo Paula. Embu Kajala, please usimweke huyu mtoto kwenye spotlight kama hizi. Hizi video za mapenzi vitamharibia maisha yake. Huyo mtoto ni mdogo sana sana kuishi maisha ya kigumegume kama haya. Of course akamtagi P Funk Majani, please mkate vichwa Rayvany, why amemrekodi mtoto video? Magumegume kibao mjini hayaoni, why akuharibia mtoto. Of course Mange Kimambi amemtagi P Funk Majani akimtaka kwamba aende akamwattack Rayvany kwa nini amemrekodi mtoto wake. Of course comment hiyo, post hiyo ya Mange Kimambi ina takriban zaidi ya comment 4000 kupitia ukurasa wake wa Instagram. So nilikujuza hapo mwanzo kuhusiana na kashikashi ambalo linaendelea sasa hivi mitandaoni likimhusisha Paula Kajala pamoja na Rayvany, lakini pia Kajala Masanja, mama mzazi wa Paula Kajala, pamoja na Hamisa Mobetto, huku wakishutumiana kwamba Hamisa ndo akamharibu mtoto. And by the way nikujuze tu ya kwamba kilichopo ni kwamba Kajala anasema kwamba siku ambayo alikuja kumchukua Hamisa alikuja kumchukua Paula Kajala kwa ajili ya kuelekea lunch, ndo siku ambayo alitumia advantage hiyo kumwacha Paula Kajala na Rayvany, na akasema kwamba alinyeshwa pombe ndo kitu ambacho kilisababisha mtoto wake kuvujisha video za namna ile. Kama utaangalia kwa umakini kuna ile video ambayo nilikuonyesha hapo mwanzo ikionyesha siku ambayo Hamisa Mobetto alitoka pamoja na Kajala. Ukiangalia alikuwa na ameachia nywele zilikuwa ni ndefu zaidi, by the way, nywele ambazo zilikuwa zinafika mgongoni, lakini siku ambayo alikuwepo na Rayvany, nywele zake alikuwa amezibana, ni nywele ambazo zilikuwa ni ndogo. So ni siku tofauti, so siku ambayo alitoka na Hamisa Mobetto. Na Hamisa Mobetto ametangaza kumshtaki Kajala Masanja kwa kumchafulia brand yake. Of course amesema kwamba anamchafulia brand kwa sababu ameitengeneza kwa muda mrefu sana nchini Tanzania. Sasa ni vita sasa hivi ipo kati ya Kajala Masanja na Hamisa Mobetto, lakini pia kati ya Rayvany na Paula Kajala. Ifahamike kwamba Paula bado ni mtoto na anasoma. And of course Mange Kimambi amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na Paula kwamba watamharibia future, aje kuwa kama kina Lulu, kina Wema, kina Aunty Ezekiel, kina Irene Uwoya na wengineo wengi ambao wametajwa kwenye listi ya Mange Kimambi. Una nini ambacho unatamani kukiadi? Dondosha ujumbe wako kupitia comment. Amini comment section. Mimi ni Dizo na official the real gentleman, siku zote nipo kwa ajili ya kukujuza msikilizaji na mtazamaji wa Data Kubwa Online taarifa zote. Kwa hiyo jukumu lako tu hakikisha unabonyeza button nyekundu ya subscribe lako chini ya video yako, lakini pia hebu bonyeza na alama ya kengele basi ili usinapita na zile taarifa zetu ambazo tunakuwa tunaziweka ndani ya Data Kubwa Online. Ni nini maoni yako? Dondosha comment yako kupitia comment section, na mimi nitakuja kusoma by the way.